Shekhe, unakumbuka umesema atakuya Nabii Allah Isa kumuua Masihud Dajjaal, na asiye Isa bin Maryam aliyotangulia atakuwa mwingine mpya. Kwa hivyo ilikuwa bado tunataka huu mwingine mpya atazaliwa lini? Umesema atakuja Isa bin Maryam, siye yule Yesu Kristo.
Kuzaliwa lini? Ni kwamba alizaliwa tayari mwaka 1835 katika kijiji cha Qadian, India. Kijiji cha Qadian ukitazama ramani kiko mashariki kabisa ya mji wa Damascus, katika latitude moja kabisa mashariki ya mji wa Damascus. Lud, neno linatokana na neno aladul khisam, mtu mbishi. Kwa hiyo atamuua Masihud Dajjaal katika mlango wa hoja na dalili. Na kuna kauli Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema huyu Masihud Dajjaal amezieleza sifa zake. Ukizielewa sifa zake ni rahisi kumuelewa Masihud Dajjaal. Wewe nadhani Masihud Dajjaal ni linyama moja la ajabu ajabu litatokea ndio anamsubiri mpaka hivi. Lakini Masihud Dajjaal tayari amekushatokea, lakini watu hawana habari. Masihud Dajjaal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema atakuwa chongo jicho la kulia na jicho lake la kushoto litakuwa linaona sana. Atakuwa akitazama ardhini anaziona hazina zote. Anajua hapa kuna dhahabu, akitembea hapa anajua kuna mafuta, sijui hapa kuna lulu, hapa kuna nini. Na atakuwa akienda zile hazina zinamfuata nyuma yake. Anasema huyu Masihud Dajjaal atakuwa na punda. Punda wake huyu atakuwa ni mkubwa sana, watu wampandi mgongoni, bali atakuwa anampanda ndani ya tumbo. Huyu punda atakuwa hali nyasi, bali atakuwa anakula moto. Lakini jua kwamba anakula moto, hawa watu watakaompanda ndani ya tumbo lake watakuwa hawaungui, bali mle ndani ya tumbo lake kutakuwa na nuru. Wanasema huyu atakuwa mkubwa sana na anakwenda kwa kasi sana, safari ya mwezi mmoja atakuwa anasafiri kwa siku moja. Anasema punda huyu atatembea nchi kavu, atatembea majini, atatembea na angani. Sasa leo hata mtoto mdogo ukimpigia kitendawili cha namna hii atajua huyu punda huyu bila shaka ni hizi ndege, treni, haya mabasi, meli na kadhalika ambazo zinakula moto. Eh bana. Sasa hizi ni kashf ruya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionyeshwa za bishara zijazo, siku zijazo. Sasa kama umeshamjua punda wa Dajjal, ni rahisi kumjua Dajjal ni nani. Dajjal ni wale waliotengeneza vitu hivi ambao ni wazungu. Sasa hawa ndio walileta fitna kubwa sana. Hiyo ndio alivyo. Ukishamwelewa punda wa Dajjal, basi ni rahisi kumwelewa Dajjal. Maadam punda wa Dajjal ni hivi vitu vimeshajulikana, ni vyombo hivi vya kisasa na kweli vinakula moto. Kwanza vilianza kutumia makaa ya mawe, kwa mfano treni ni moto. Pale ikaja siku hizi petrol, diesel na viko vingine vinatumia nuclear fuel. Ya bana, zote ni moto. Na kweli watu wanampanda ndani na kweli vinakwenda kasi sana. Safari ambayo punda wa kawaida anaitumia mwezi mmoja, gari kama hili linatumia siku moja. Na kweli watu wampande juu, wanampanda ndani yake, na ndani mnataa mle. Najua kwamba inakula moto lakini huungui. Kwa hivi vitu vyote tayari vimekwisha. Sasa hawa walianzisha dini, ile dini ya Nabii Isa wakaibadili, wakambadili, wakasema Isa ni mwana wa Mungu na kadhalika, na ndio wakaenea kwa kutumia vyombo vyao hivi, wakaiteka dunia nzima mpaka India. Wakati ule Sayyidina Ahmad walikuwa wao ndio wanatawala Waingereza, na wakapeleka mapadri kila mahali wakifundisha ule Ukristo ambao haukufundishwa na Nabii Isa bin Maryam. Kwa hiyo Ahmad alipokuja akafundishwa hoja, akatoa hoja madhubuti dhidi yao, na matokeo yake ni kwamba akawa amewaua katika mlango wa hoja, yaani katika mlango wa lugha. Hii ndio mradi wa hivyo aya. Lakini ukichukulia maana ya dhahir ni kwamba utakwenda mbali sana na mwongozo, na ndivyo kila nabii alivyokuja. Watu wengi walikuwa wakimsubiri, lakini alipotokea, kwa sababu watu waliyachukulia maandishi kidhahir, wakashindwa kuwapokea wale manabii, na ndivyo imevyotokea hivi sasa.